Tulikuona umeenda kwa Harmonize nyumbani kwake na clip ilienda viral sana. Tuambie ukaribu wako na Harmonize ukoje? Labda kuna project au labda kuna mahusiano,
Marafiki tu.
marafiki hao.
Kwa nini ulifanya hivyo tu baada ya kuwa swala la ndoa ndio limetokea ukaenda pale?
Si rafiki yangu jamani.
Hatujawahi kuona urafiki wako kabla na Harmonize before.
Mimi na marafiki wengi ma celebrity, lakini sijawahi kuwaposti wala kuonyesha kwamba nina ukaribu nao. Pale ninapotaka mimi kufanya hivyo ndo nafanya.
Okay, na sasa hivi inasemekana kwamba hamko karibu na Hamisa Mobetto, ni kweli?
No, that's not true.
Watu wanaamini wewe ndio mwenye matatizo, wako baadhi na wanaongea hivyo. Kwa kuwajibu leo kuweka hilo sawa, ni kweli wewe ndio mwenye matatizo, ni kweli wewe hujatulia kama ambavyo inasemekana?
Na kuongezea hapo kwa video kabla hujajibu, voice note zile inasemekana kwamba ulikuwa unachat na bouncer sijui nini, kwa mujibu wa Haji Manara kwamba kuna watu ambao ulikuwa una nao anakwambia haumsikilizi mumeo.
Kila mmoja
Kwa hiyo kuna habari kwamba ulikuwa una watu wanaume una chat na vitu kama hivyo, jamaa akiongea kama vile unampotezea.
Hapo hapo kukazia, lakini pia watu walikuwa na
Lakini kwa nini Rushaynah? Narudia tena, wafanyabiashara sisi ni marisk taker. Yaani lazima ukiwa mfanyabiashara lazima uwe ni mtu wa kuthubutu, kujaribu. Ukiwa ni muoga hauwezi kufika popote, na ndio maana nimejaribu tena kwa Rushaynah, lakini kabla hata sijafika naye mbali, mwanzoni tu nimemwona ni mtu ambaye yuko vizuri, yuko makini sana kiukweli. Yaani katika wote ambao niliopita nao hao wasanii, yani huyu ni the best, namba moja. Yaani amekuwa pamoja na mimi, tunawasiliana, yani amekuwa rafiki, kwa sababu hata wale wasanii nilikuwa nataka wawe kama marafiki, lakini mwisho wa siku sasa sijajua labda ule superstar au ule celebrity ndio unafanya labda mtu asiwe hivyo, lakini huyu amekuwa ni rafiki, ananipigia simu, ananiambia Madam Emish, anapenda kuniita dada Emish. Kwa hiyo mtu anatakiwa ujiongeze, unaamka unaona kabisa mimi hapa nilijiongeza, nimemaliza form 4 ndio nilifeli, nilipata form, I mean nilipata division 4, lakini kufeli maisha, amini kufeli shule sio kufeli maisha. Mtu unapata mafunzo yako ya ujuzi kama hivi, unakuja kwenye chuo cha urembo kama mimi nilivyopata mafunzo ya urembo. Leo hii nina saluni yangu ambayo inashughulika na vitu hivi vyote. Nina beauty school ambayo inadili na mafunzo ya mambo ya urembo. Kwa hiyo I'm proud of myself. Kwa hiyo my dear Rushaynah, please, unatakiwa sana upambane. Yaani isiwe mwisho, pambana. Cha mwanaume ni cha mwanaume tu.
Hapo hapo umezungumzia comment kwenye clip yako, katika comment za matani ambazo zilikuwa hazipendezi kwa sababu ni mke wa mtu.
Sawa, lakini samahani.
Sasa nijibu lipi?
Hayo yote ni wewe kweli ulikuwa hujatulia, ni ulikuwa una mambo mengine unaendelea nayo chini kwa chini, ulikuwa msikilizi mumeo.
Imelda, unganisha ili amalize zote mtajibu
Mimi kingine katika kwenye sababu kubwa ambayo ilikuwa ikitajwa hata kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana wewe alikuomba perfume na ukamnyima. Kwa hiyo
Ndio mule mule ungetujibia kwenye
katika ile yani ikawa ni perfume ikawa ni tatizo. Sasa watu wengi wakakushtumu kwamba inakuwaje wewe yule ni mumeo na mnaishi wote, mnakaa wote, unamnyima perfume ambayo ndio imekuwa kama sababu kubwa ya hivyo.
Hivi swala la perfume hata ukilisikia lina make sense?
Tujibie lile la kwamba hujatulia. Ni kweli hujatulia, ulikuwa na chat na wanaume wengine?
That's not true. Na habari zilizotokea mtandaoni zikatrendi kwamba sijui I was nini hivi na hivi na hivi, zote ni stories za kutungwa, hazina ukweli hata mmoja. And ndio maana watu wanaona mimi sitetereki, sihangaiki kujibu, sihangaiki kufanya nini, kwa sababu habari yote ni ya uongo, hamna ukweli hata mmoja. And swali lingine amesemaje?
Malizieni.
Yaani ulihusishwa na bouncer, wengine wakahusisha ni Diamond Platnumz.
Ah, sijatulia sijui nini nini. Swala la kutulia, kila mtu nadhani ana maono yake. Mimi naweza nikasema nimetulia, lakini mwingine akaniona kama sijatulia. Kwa hiyo it's very fine kwa mimi. Wewe ukiniona kwamba sijatulia ni wewe, na huyu akiniona nimetulia, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu. Yeah.
Vipi kuhusu kurudi Shinyanga?
Tutarudi.
Ukaribu wako na Diamond Platnumz ukoje?
Hatuna ukaribu wowote na Nasibu.
Inasemekana mna ukaribu sana na mara nyingi unaenda Mbezi sana.
Sina ukaribu wowote na Nasibu.
Kweli?
Yeah.
Apia.
Wow.
Wengine itawashtua kufanya kazi na Emish. Unajua majukumu yako kama balozi ni jambo gani na jambo gani utafanya, na unahisi Emish yeye ameeleza sababu, ila unahisi usingekuwa umetrend kwenye issue ya ndoa angekufuata kweli?
Sasa biashara yake pia inahitaji mtu ambaye ametrend. Kwa hiyo huwezi ukampa mtu kitu kama hajatrend. Tayari ameshaona kwamba nipo sehemu fulani na ninaweza nikafika sehemu fulani, ndio maana akaamua kuniamini na kunipa balozi.
Kwa maana hiyo ni kwamba unashukuru pengine Haji kukuoa na kuachika kwa kuwa imekuwa ni kama vile
Ndio maana yeah,
Utamuua.
Kama vile neema.
No, Rushaynah, kwa kumalizia kwenye pia wakati umeonekana kwa Harmonize, kuna watu walisema kwamba pia mlionekana kwenye supermarket usiku ya Mbezi ukiwa na Harmonize.
kama neema.
that's not true.
Kwa ile t-shirt mpaka inaprintiwa.
Sare karibu. Sare karibu. Una swali?
Hamish, na swali la mwisho kwako.
Ndio.
Kwenye kampuni yako unasaidia vijana wengi sana,
Ile
Ndio.
na sasa hivi vijana wamemaliza form 4, wako waliofeli, unawashauri nini wazazi wao?
ndio.
Ipi hiyo?
Kiukweli ninarudia tu.
Mbona umeenda kwa Harmonize nyumbani kwake na clip ilienda viral sana. Tuambie ukaribu wako na Harmonize ukoje? Labda kuna project au labda kuna mahusiano,
Marafiki tu.
marafiki hao.
Kwa nini ulifanya hivyo tu baada ya kuwa swala la ndoa ndio lilotokea ukaenda pale?
Si rafiki yangu jamani.
Hatujawahi kuona urafiki wako kabla na Harmonize before.
Mimi na marafiki wengi ma celebrate, lakini sijawahi kuwaposti wala kuonyesha kwamba nina ukaribu nao. Pale ninapotaka mimi kufanya hivyo ndo nafanya.
Okay, na sasa hivi inasemekana kwamba hamko karibu na Hamisa Mobetto, ni kweli?
No, that's not true.
Watu wanaamini wewe ndio mwenye matatizo, wako baadhi na wanaongea hivyo. Kwa kuwajibu leo kuweka hilo sawa, ni kweli wewe ndio mwenye matatizo, ni kweli wewe hujatulia kama ambavyo inasemekana?
Na kuongezea hapo kwa video kabla hujajibu, voice note zile inasemekana kwamba ulikuwa unachat na bouncer sijui nini, kwa mujibu wa Haji Manara kwamba kuna watu ambao ulikuwa unachat nao anakwambia haumsikilizi mumeo.
Kila mmoja
Kwa hiyo kuna habari kwamba ulikuwa una watu wanaume una chat na vitu kama hivyo, jamaa akiongea kama vile unampotezea.
Hapo hapo kukazia, lakini pia watu walikuwa na
Lakini kwa nini Rushaynah? Narudia tena, wafanyabiashara sisi ni marisk taker. Yaani lazima ukiwa mfanyabiashara lazima uwe ni mtu wa kuthubutu, kujaribu. Ukiwa ni muoga hauwezi kufika popote, na ndio maana nimejaribu tena kwa Rushaynah, lakini kabla hata sijafika naye mbali, mwanzoni tu nimemwona ni mtu ambaye yuko vizuri, yuko makini sana kiukweli. Yaani katika wote ambao niliopita nao hao wasanii, yani huyu ni the best, namba moja. Yaani amekuwa pamoja na mimi, tunawasiliana, yani amekuwa rafiki, kwa sababu hata wale wasanii nilikuwa nataka wawe kama marafiki, lakini mwisho wa siku sasa sijajua labda ule superstar au ule celebrity ndio unafanya labda mtu asiwe hivyo, lakini huyu amekuwa ni rafiki, ananipigia simu, ananiambia Madam Emish, anapenda kuniita dada Emish. Kwa hiyo mtu anatakiwa ujiongeze, unaamka unaona kabisa mimi hapa nilijiongeza, nimemaliza.